Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel and my name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, nimeweza kutumwa na msichana kwa jina Everlyne, msichana ambaye anafanya kazi Oman. Ladies, nataka munisikilize vizuri kwa sababu hii ni yenyu na hii inawahusu wasichana wote wenye mnafanya kazi Gulf. Nataka munisikilize vizuri kwa sababu huyu msichana amefanya kazi Oman miaka 7, miaka 7, na zile pesa zote alisave Kenya kwa bank, my friend, sasa hivi zote zimeweza kufyonzwa, zimefyonzwa na dada yake, dada yake ambaye walizaliwa kwa tumbo moja. Na usisahau huyu Everlyne hawana wazazi, hawana wazazi.
Jackson, nakwambia pesa yangu yote yenye niliearn zote dadangu alikula zote. Dadangu amenirudisha nyuma Jackson, nimekuliwa pesa almost. Imagine for 7 years pesa zote nami sikuwa najua aki anakula pesa, but sijui hata what happened. Sasa vile nilimwambia hebu nataka ni withdraw hizo pesa, hebu nienda bank withdraw hizo pesa. Tulikuwa nimepata shamba mahali nataka kununua, kumbe ameenda amejinunulia ploti, amejinunulia shamba huko Kimaiti huko, sijui huko kwa Wateso huko. Pesa zingine ananunulia, yani anabadilisha tu manguo, watoto manguo, yani nyumba anabadilisha tu rental na pesa zao. Akina Jackson, kazi ya huku ni ngumu. Mimi naitwa Eva, lakini huku walinipea Emily. Naona watoto wananiita Emily. Dadangu akanunua ploti. Sasa nikamwambia nimepata mahali shamba, tafadhali nataka withdraw hizo pesa, ni ngapi hizo pesa? Kumbe amekula haniambii. Sasa mimi nikapata tu story kwa watu, pesa ziko alinunua ploti, mpaka akaanza kuongea hata akikufia tu huko nitamchukua tunaishi naye pumzika nyuma ya nyumba yangu. Jackson, surely mtu umemsaidia from something, from nothing to something. Na si ati sikuwa namsaidia Jackson, nilikuwa nikipata do, nilikuwa nikipata pesa ninampa kama 7000. Jackson, mtu kukupa 7000 za nyumba, hizo pesa ni kidogo, si ashukuru. Sasa hii ni greed, akataka nyingi, akaona pesa ni mingi kwa banka, akaona ai, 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 huyu atatajirika anishinde. Nikamwambia amerudisha from zero, hata kukaa huku kwangu ni yeye tu.
The reason why aliendanga huko nje, my friend, alienda huko nje ili atafute pesa ndio akuje Kenya hata afungue biashara, ajipange, hata atapate mahali kamchanga, mahali penye ataenda kuishi. Ndio kwa maana hata kuingilia mambo ya relationship, kwa sababu kule kwenye ametoka, my friend, ni mahali ambapo walipitia mashida. Hakutaka kuingia kwa ma relationship kwa sababu wanaume wa siku hizi, wacha nikwambie my friend, ndoa za siku hizi, my friend, ni scam. So huyu Everlyne Kadogo aliweza kumake the right decision by going outside the country, kwenda kujitafutia kwa sababu ya maisha yake ya kesho, ndio akirudi Kenya aanzishe biashara yake. Lakini hakujua ya kwamba dada yake mwenye walizaliwa na yeye, si dada yake my friend, ule dada wa kutoka nitoke. Unaona? Kumbe ni dada ambaye ni wale madada wanabadilishangwa kwa hospitali. Oh my God. Kwa sababu mimi guys, sidhani kuna mtu sasa hivi anaweza trust stranger kuliko dada yake. Sidhani. Sasa hivi wanasemanga wenyu ni wenyu hata kama ananuka, shenyu ni shenyu hata kama inanuka. Lakini guys, vile huyu msichana alifanyiwa na dada yake. Hey! Guys, nataka niwawekee voice note hapa hivi muweze kusikiza. Niliweza kumuuliza Everlyne, unasema nini? Wewe ni mtoto mdogo unaibiwa pesa, lakini Everlyne aliniexplainia na nikaelewa. Na alikuwa ananiexplainia through audios ambazo nitaweka hapa msikie explanation yake, so that pia nyinyi wasichana wenye mko Gulf, watu wote wenye mnafanya kazi ng'ambo, hata kama uko Amerika uko wapi, hii ni advice yako, hii ni advice kwako. Unaweza kuwa labda wewe hauko Gulf, lakini kuna watu Kenya unatumia pesa ukidhani wanakuwekea ama ukidhani wanakufanyia maendeleo. Ile siku utaenda Kenya my friend, utashtuka. Na kuliko uchukue dawa ya sumu ujiue. Ndio kwa maana tuko hapa, ndio kwa maana nimejileta nikuongeleshe leo. Huenda ikawa haya mafundisho ninakupatia yatakusaidia mahali. Okay? Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, sijui kama mnanipata. Yes. Sasa ilikuwa hivi guys. Huyu sister ya huyu Everlyne anaitwa Milly. Unaona? Anaitwa Milly Muhanga, Milly Muhanga. Sijui ni Mildred ama ni Millicent. Lakini kwa Facebook anajiita Khadija Muhanga. Utashangaa Khadija ilitoka wapi? Khadija. Khadija inasemekana ya kwamba huyu mwanamke baada ya kujaribu ma relationship mingi zikifail, amezalishwa watoto, ladies and gentlemen, na wanaume tofauti tofauti, mpaka ikafika mahali sasa akapata mwanaume Muislamu, mwanaume ambaye alimpenda na akamwambia, "Baby, nimekubali kukupendea watoto, nimekubali kukupenda wewe na watoto wako, lakini in one condition." In one condition inamaanisha nini? Aliambia huyu msichana, sijui kama mnanisikia, aslim. Aliambia huyu mwanamke asilimu, akishamsilimu abadilishe jina na pia watoto wake wote wabadilishe jina and then atamuoa. Na hivyo ndio alifanya, na sasa hivi huyu mwanamke anavaa buibui, anavaa nguo za Kiislamu. Ati sasa amesilimu. Kusilimu guys, sijaijua ni mtu anasilimu kwa sababu ni kuokoka. Sijaijua kusilimu na kuokoka ni the same ama kusilimu tu ni lifestyle. Mimi nilikuwa nadhani mimi kama mimi mtu wa kawaida nikienda kwa kanisa na niende kutubu, niende pale mbele niitwe na niamue kuokoka, inamaanisha ya kwamba tangia hiyo siku yenye nimeokoka nitakuwa nafanya vitu mzuri, sitakuwa natapeli watu, sitakuwa nafanya maovu, mimi nitakuwa ni kiumbe kipya. Lakini kesi ya huyu mwanamke huyu Khadija huyu Munanga huyu, kesi yake ni tofauti kwa sababu wakati dada yake aliendanga kazi huko guys, agent alimwambianga usiende na ATM but fungua account. Sasa huyu demu akiwa huko alikuwa anatumanga pesa zake through mobile banking, but ATM aliwacha Kenya just in case labda itafika mahali atataka kuitumia, kwa sababu huko hivyo hataitumia. Sasa akaendelea kusave, alikuwa anatumanga tu pesa nyumbani vizuri, anatumia huyu sister yake Milly, anamtumia tu vizuri, na Milly anachukua hiyo pesa anapeleka kwa bank. Na unajua akituma pesa hakuwa anakosanga kumwekea yake hapo. For example akituma 30,000 hakuwa anakosa kumpatia kama 7,000, 5,000. Anamwambia nipelekee hii kwa bank na hii ingine ni yako. Nipelekee hii kwa bank na hii ingine ni yako. Sasa ilifikanga mahali huyu mwanamke akaona akipeleka hiyo pesa kwa bank kidogo, unakuta tena amepeleka kama leo na amepewa yake, unakuta tena kesho anaenda na withdraw kama 10,000, 17,000 mpaka udemu but udemu akiwa huko mahali yako Oman, kumbuka bank yake ni ya Post Bank na ilikuwa connected kwa simu yake ya Kenya. So akiwa huko Oman, pesa yoyote ikiwithdrawiwa kwa account alikuwa anatumiwangwa message, na kwa sababu ni sister yake na hakuwa anataka maneno mingi, wakati alikuwa anamuuliza, "Hey babe, kwani ume withdraw pesa?" Ye hakuwa anajibu, alikuwa anazima simu. Sasa ndio ikafika mahali mwanamke baada ya kusave save pesa akasave akasave akasave, alafu akapatana na anti yao. Kuna huyu anti yao guys, anti ambaye aliweza kumtafutia shamba na alikuwa anamuadvisingi sana, anamwambia wewe tafadhali, juu mimi ni shangazi yako, nataka ukiwa huko hivyo Oman, tafuta mchanga Eldoret. Kuna mahali alikuwa amepata mahali pazuri sana, mahali pazuri sana. Walikuwa nataka 400,000. Najua alikuwa na kitu kama 300 and something kwa account. So akaongea na huyu sister yake akamwambia, ni aje my sister, nataka nikupatie pesa uende nini, nataka okay. Juu alikuwa na ATM, alimuexplainia akamwambia kuna anti yao ambaye ameweza kupata shamba, na hiyo shamba guys, hiyo shamba nataka uende uniangalilie kwa sababu nataka ninunue. Unaona? Kumbe asijue ya kwamba alikuwa anakosea. Sister yake hakuwa anataka kusikia ati oh, sister yake ananunua shamba, unaona? So anataka uende uniangalilie, na juu uko na ID yangu, nataka uchukue ID yangu uende na sister yangu, sister yangu atakuadvise venye utafanya na mutafanya nini, mununue shamba. Na huyu anti yao alikuwa anaitwa Masia, ya Masia, anti Masia, alikuwa anaitwa Masia. So guys, wakati huyu Madam Everlyne aliweza kuongea na huyu sister yake huyu Muhanga huyu madam alimwambia sister yake, my friend, sawa, haina shida. So sister yake akafanya nini? Akamtumia ATM, akamtumia pin, akamtumia pin. So hapo wakati alimtumianga pin, sasa hapo ndio mahali huyu dem alianza kuwithdraw pesa zake. Sasa akimpea pesa aongeze, anatoa, unaona, anatoa. So ilifika mahali akamwambia ni aje, nataka hii ID yangu uende, atakuonyesha process, muende mnunue shamba nini, kila kitu kwa chief, anasema atajua, enda usikilize and then from there ujue venye utafanya.
Baada tu ya kutumiwa tu pini namna hii ya ATM, akaanza kuambia sister yake, wacha nikwambie sister yangu, unajua wewe uko huko nje, hujui Kenya venye kuko, shamba ni kitu ambayo ni ngumu sana, huwezi nunua simu ama unawezi nunua shamba kwa simu. Shamba ni kitu yenye inakuanga sensitive sana, huwezi nunulia shamba kwa simu. Shamba ni kitu lazima ukue pale kwa ground uweze kufanya transaction ukiwa karibu. Unaona? So imagine huyu madamu akakataa na akakataa. Lakini ile kitu ilishangaza huyu Everlyne ni kwamba baada ya mwanamke kumwambia vile, alienda akaanza kuwithdraw, alienda akaanza kuwithdraw pesa zake, ana withdraw 35,000, 37,000, 39,000. Guys, kama vile mnavyoona hapa hivi messages. Hizi ndio messages ambazo huyu mwanamke alikuwa anafanya nini? Hizi ndio messages ambazo huyu mwanamke alikuwa akiwithdraw pesa, na message inatumwa wapi? Inatumwa kwa simu yake. Ali withdraw hizo pesa my friend, aka withdraw mpaka pesa zikaisha. Mpaka Post Bank wakati pesa ziliisha, wakablock account na wakasema, hey, hii account imetoa pesa sana na tumeweza kufanya nini? Tumeweza kublock. Na wakati huyu madam, kumbuka akiwa huko, unajua saa zingine simu ya Kenya usomangi messages, saa zingine usomangi messages. Wakati alipata messages, akatumia madam sister yake message, akamuuliza ama akampigia akamuuliza, hey sister, kwani ume withdraw pesa? Usha withdraw pesa zangu boy, na uliniambia shamba hutanunua. Alishtuka. Akamuuliza, hey, umejua aje nimetoa pesa? Akamwambia sinaona messages, kila messages ukiwithdraw, kila withdraw messages zinakuja kwangu. Alishtuka, akashtuka. Akakata simu na akamblock, na kutoka wakati huo akabadilisha sim card. Hata sasa hivi ukimtafuta hako anapatikana. Sasa pesa za huyo msichana zilienda hivyo kwa sababu ya sister ambayo hata hujui ni sister ukweli ama ni sister alitoka wapi. So inasemekana huyu mwanamke baada ya kupata zile pesa alichukua zile pesa my friend, akaenda akanunua shamba. Alienda akanunua shamba. Imagine uchukue pesa za sister yako alafu uolewe na mwanaume alafu uende uolewe tena. Na inasemekana huyu mwanamke alienda akaolewa huko kwa Wateso. Oh my God. Mahali panaitwa Kimaiti, Kimaiti huko kwa Wateso. Huko ndio mahali huyu mwanamke alienda akanunua anga shamba. Na baada ya kununua shamba amesikika na watu akisema ya kwamba huyu sister yangu mimi hakuna kitu anaweza nifanyia, hata ile siku atakufa nitamzika tu nyuma ya nyumba yangu, hakuna kitu anaweza nifanyia. Imagine ametoa pesa za wenyewe, ameenda amenunua shamba, amenunua na ndani masimu, amefanya nini, simu expensive nini nini. Huyu madamu tu ni sifa tu, watu wanamwambia tu sifa za sister yake venye anafanya. Huyu madamu sasa hivi my friend analia, ajui ataanzia wapi. So ameniambia Jackson, ongelelea hii story ndio ili watu wengine hapa hivi kwa mtandao, kama kuna mtu ana trust watu wao, ajue ya kwamba watu wao sio watu wazuri. Na najua ni hizi story si mara yangu ya kwanza kuongelelea, ama si mimi peke yangu nimeziongelelea. Hizi ni story mnasikianga na watu wengi, lakini watu mnatakanga kujisikilia kwa mwili. Unaona? Unaonanga juu wao ni wale, wewe yako ni tofauti. Guys, mjuangi, mtu ajuangi. Hakuna mtu anajuanga ati fulani ni atakuja kugeuka. Hakuna mtu anajuanga. The reason why tunaongeanga tu ni ile tu, yani uchunge usijikute kwa situation kama hii. Unaona, pesa zako ni pesa zako. Na ndio maana hata unaonanga bank wakati wanakutumianga message kila wakati wakikwambia pin yako ni siri yako. Usiwahi share pin yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako. Usiwahi share na mtu yoyote. Kwa sababu my friend, shetani ataingia kwa huyo mtu na ata withdraw pesa zako na hakuna kitu utafanya. Na ukienda kwa bank, bank wanakuon kila wakati na ma messages. Pin yako ndio siri yako. Usiwahi, hata kama uko unazima, usiwahi. Usiwahi. Wacha hata heri ukufe, watumie document kusema kwamba alikuwa sister yetu na alikuwa na pesa kwa bank. Wakati huo kesi wataangalia, bank itaangalia na itawapea pesa. Lakini wewe usiseme ati juu ninakufa upatie mtu pin. Ati oh sijui ndio atakuwa anakuangalia ati ukiwa mgonjwa. Kwa sababu wewe ni mgonjwa, hizo pesa uko nazo kwa account, umpatie pin ndio akuwa na my friend atatoa hizo pesa ataenda ananunua kitu shamba na atabakisha 3,000, 5,000, atatumia 5,000, ikishaisha atakwambia pesa zimeisha. Utafanya nini? Utafanya nini? So please my people, mimi langu tu ni kuwachanua. Langu ni kuwachanua, mkae mkijua ya kwamba huyu mwanamke ni mnyama. Huyu mwanamke baada ya kuibia dada yake pesa, sijui wanadhaningi ya kwamba dada yake juu alikuwa anatumanga hizo pesa ni kumaanisha mahali. Unajua kuna watu Kenya wanasemanga kama unaweza manage kutuma 30,000 inamaanisha kwa mfuko huko unabakisha zingine nyingi, kwa sababu kuna watu naonanga yeye hawezi tumia mtu pesa zote.
So ukiona mtu anatuma 50,000, 30,000, kumaanisha kuna zile anajibakishia, kumaanisha ako na nyingi sana, ndio kwa maana anatuma 30,000. Juu kama angekuwa na pesa nyingi angekuwa anatuma 10. So yeye anatumia pesa zako akijua wewe uko na pesa, unamdanganyanga tu hauna. Sasa saa hii amerudi anaambia dada yake, please my sister, najua nilikukosea, naomba unisamee please. Unajua mimi niliangalia nikaona wewe ulikuwa unataka kununua shamba, na nikaangalia nikaona shamba huwezi nunuliwa kwa kununulia kwa mtandao, watu wenye ujui, unaona watu wenye ujui, na unajua shamba ni kitu ambayo singetaka kujihusisha nayo kwa sababu my dear, kama saa hiyo kitu ingeenda vibaya mimi ndo ningelaumiwa, unaona, mimi ningelaumiwa. Lakini sasa unaona sasa hivi umejua, sasa hivi naomba wewe ukikuja tu wewe utakuja na utaenda tu utanunua tu shamba wewe mwenyewe. Atanunua shamba na pesa gani? Na my friend, na pesa zenye alikuwa anataka kununua nazo shamba ulishakula zote, ulishanunua nazo shamba yako na pesa zake. So hata sasa anatoa pesa nyingine wapi ya kununua shamba akikuja? Miaka 7, pesa ya miaka yake 7 yote umekula. Hata ndo kwa maana hata kwa mtoto wako mwenye asemeka, mtoto wako msichana mwenye ulizala, saa hii ako na mimba, anazalia kwa nyumba. Msichana mdogo tu, mtoto mdogo kabisa, saa hii amepachikwa mimba, ako na mimba, anafaa kuzaa. Hizi ndio unasikianga my friend, vitu zingine ukitendea mtu mabaya inakurudianga, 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 inakurudianga. Kuna mwanamke my friend ana haya. So wale watu mnasikiliza hii story, huyu mama anaitwa Mama Amina, Mama Amina, Mama Shamina, anajiita Mama Shamina. Huyo mtoto wake mkubwa huyo sijui alimpadikanga, alimpeanga jina sijui Shamina. So kwa hiyo area anaishi yote watu wanamjua kama Mama Shamina. Unaona? So please be careful guys. Be careful na wale watu ambao mnaongea na wao. Msitrust tu kila mtu. Sio kila mtu huku nje mwenye anakuonanga anafurahikia maendeleo yako. Sio kila mtu. Unaona? Ndio kwa maana niko hapa kuwachanua, kuwaelimisha, mchunge na mjue ni watu wagani mnatembea na wao. La sivyo my friend, tutaend up kupoteza a lot of money, a lot of people. Wasichana wengi wako Gulf wanafanya kazi miaka mingi, wana save kupindukia, wakidhani ati ya kwamba wakirudi Kenya watakuwa na pesa za kutosha za kuanzisha biashara na pesa za kuwa sustain. Wanaporudi Kenya unakuta mtu alikuanga kwa mtandao, alikuwa na wika, anapofika Kenya anaenda na kuwa useless. Anaenda na kuwa useless kwa sababu ya watu wao. Hawezi hata afford hata kununua hata chakula. Hata simu yenye ulitoka nayo huko inabidi uuze tu ndio uweze kusurvive. Why? Because of your people. Zile pesa ulikuwa unatumanga wakuwekea, hawakuwa wanakuwekea. So guys, I hope mmelearn something. I hope mmelearn something. Mimi nitawaacha na hizo voice note muweze kuzisikiza na muweze nyinyi wenyewe kusaidia huyu mwanadada, na muache comment pale, muniambie, atakuwa nazisoma zile comment pale, muweze kumsikiliza, aweze kuzisikiliza, na pia muweze at least muweze kulearn something there, okay? So thank you so much guys. Let's go.
Hapana, hii account ni yangu. Mimi ndio nilikuwa nimemwachia kila kitu mpaka ATM card yangu. Yaani aniekeage pesa kwa bank nikituma pesa. Unaona? Sasa mi kitu yenye nilifanya, sikia nilifanya makosa ni kumwachia account nini bank. Juu huku waliniambia ati you are not allowed to come. Sasa mi agent wangu ndiye hakunielezea vizuri. Aliniambia usibebe chochote, hata bank account, hata ID. Hii account ni yangu. Ni hizo pesa ndiyo alikuwa ana withdraw. So unaona hapo withdraw Everlyne. Sasa alikuwa na withdraw pesa, ninatumiwa message. Unajua mi simu yangu ya Kenya iko connected na Safaricom. Na bank, simu yangu ya M-Pesa. Simu yangu ya bank. Simu yangu ya Safaricom niliandika kwa iko connected na bank. Post Bank. Sasa alikuwa akitoa pesa ninatumiwa message. Wametoa pesa fulani, umetoa pesa fulani. Mimi nashindwa, mimi sijatoa pesa. Kumuuliza hataki kuniambia. Kumuuliza, ama umetuma Shamina, ama Shamina anajua pin namba yangu ndiye ameenda kutoa pesa, hanijibu. Hizo ndio pesa alikuwa akitoa. Hizo ndio pesa alikuwa akitoa. Sasa nilikuwa na receive messages from Post Bank. Unajua mi hii simu yangu ya Safaricom iko connected na Post Bank. Sasa akitoa Akitoa pesa ninaambiwa message, pesa zimetolewa saa ngapi na ni kiasi fulani na saa ngapi na masekunde ngapi, siku ngapi. Tena kesho anaenda anatoa tena, natumiwa message, natumiwa message, natumiwa message, unaona? Sasa alikuwa akitoa za mwisho zenye alitoa ndio akamaliza banga, ndio hizi sasa ndio nimekutumia. Hizi ndio za mwisho zenye alitoa hizi. Ndio alitoa zote, ndio akaenda akajinunulia ploti. Hizi pesa hizi ndio nilitumiwa. Sasa ametoa za mwisho, bas ndio sasa banki ikafungwa. Ndio nikaambia aunti yangu sasa enda tufunge bank because there's no need. Because amefika pesa zote kwa bank, ameenda kujinunulia ploti, na mimi mwenyewe hata sijanunua hata ploti, hata switi peke yake sijainunua kwa mshahara yangu. Jackson alikuwa anatoa pesa bank, nina watu wa Post Bank wananitumia message, Everlyne withdraw, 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 na mimi hata sija withdraw. Sasa ndio mimi ndio mgana ndiye alikuwa anaongea na aunti yangu akaniambia, hey, hapana, si poa, this is not good. Huyo msichana wako mwambia kazi yenye tunafanya huko asienda tu asifikirie sisi tunaokota pesa. Hizi pesa tunafanya kwa jasho. Hizi pesa tunafanya kwa jasho. Asifikirie tunaokota pesa. Hizi ndio ma messages Post Bank walikuwa wakinitumia. Yaani akienda kutoa Post Bank wananitumia. Akienda kutoa Post Bank wananitumia mpaka akamaliza pesa kwa bank. Unaona? Ni hizo sasa. Yeye ndiye alikuwa na ATM kadi yangu. Sasa nikituma pesa aweke, anaweka. Ninamwambia chukua 5000, 7000 tumia. Anaenda ana deposit. Akisha deposit ninaletewa message pesa zimedepositiwa kiasi fulani. Akisha deposit hizo pesa, Jackson, na nimempea kitu 7000. Kesho yake tena ataenda withdraw 10, 17. Sijui kwenye anapeleka. Sasa namuuliza hizo pesa unafanyia nini wewe? Anijibu, anazima simu. Akijua amenitolea pesa bank anazima simu. Unaona? Sasa hizi messages zenye natumiwa ni zangu. Simu yangu ya Safaricom iko connected na bank, Post Bank. Sasa akienda kutoa Post Bank wananirudishia message. Post Bank wananiandikia message, pesa zimetolewa kiasi fulani, pesa zimetolewa kiasi fulani na saa ngapi na siku fulani. Sasa naye hakuwa anajua, yeye hakuwa anajua mimi ninapata hizo messages. Hata vile nilimwambia alishtuka. Vile alitoa mara ya mwisho nikamforwardia, alishtuka na kuzima simu kabisa. Lakini mimi nilimdelete kabisa, sitaki namba yake, nilimtoaga kwa simu yangu na nikamblock. Hizi messages ni vile alikuwa anaweka, akiweka pesa napata message, akitoa pesa ninapata message. Ni simu yangu iko connected na Post Bank, simu yangu ya Safaricom. Unajua hii simu yangu yenye niko naongea na iko na line mbili, iko na line ya huko Oman na iko na line ya Kenya pia. Sasa zingine anamwambia niwekee kwa pesa, niwekee kwa line yangu ya Kenya pesa, haweki. Haweki. Yaani kazi yake tu ni kutoa na kukula, kutoa na kukula. Huyu. Saa Jackson.